Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Ninyi watoto sikilizeni, kuna kitu nataka niwaambie, lakini naomba sana iwe siri baina yangu mimi na nyinyi, na naomba mnipromise kwamba hamtomwambia mtu yoyote.
Atumwambie mtu kitu baba. Ni kitu gani hiko?
Ah, okay. Mimi nahisi mama yenu Lilian amerudi, lakini naomba chonde chonde msimwambie mtu yoyote, na hata akija pale Lilian, ninaomba msimruhusu aingie ndani.
Sasa baba, kweli kabisa mama Lilian anarudi?
Uncle Jordan, is it true Auntie Lilian anarudi? Uncle Jordan, don't play games, just tell me.
Sikilizeni, nimekwambia ni kwamba hii ni siri yetu sisi tu, msimwambie mtu mwingine yoyote. Narudia tena, akija hapa Lilian msimruhusu aingie, na hata mama yenu Abigail akiuliza kitu, mwambie namjui kitu chochote kile.
Sasa baba, akifosi kuingia ndani ingalikuwa sisi hatuna nguvu za kumzuia, tunafanyaje?
Ninyi watoto sikilizeni, nyinyi fuateni maagizo yangu niliyowapa. Hayo masuala mengine yaacheni kama yalivyo. Mimi natoka mara moja, umenisikia? Na Abigail akiwauliza kwamba nimeenda wapi, mwambieni kwamba hamjui kitu chochote kile, mfunge midomo yenu pwi pwi. Umenielewa? Je, kuna sehemu muhimu sana naelekea kwa sasa. Umenisikia? Ila sitaki ajue Abigail kama nimeondoka.
Sawa bosi, kwani kuna tatizo gani tena?
Wewe usio na wasiwasi wowote. Sawa, nitakueleza kila kitu mambo yakikaa sawa. Lakini Abigail akitoka akiniulizia mwambie tu kwamba nilikuwa hapo nje na hujui wapi nilipoelekea.
Sawa bosi, hamna shida, nitafanya hivyo.
Kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Sawa sawa, kwamba hakikisha akija mgeni yoyote, hasa mtoto wa kike, usimruhusu aingie humu hata kwa gharama yoyote ile.
Sawa bosi, kwani kuna tatizo gani? Mbona unanitisha?
Wewe ondoa hofu wala usiwe na wasiwasi wowote. Umenisikia? Wewe cha msingi ni kufuata maagizo yangu tu. Lakini nachokuomba kwamba hakikisha Abigail asijue kitu chochote endapo atakuja mgeni yote humo ndani.
Sawa bosi, nitafanya hivyo.
Kingine mimi naondoka zangu. Natoa gari yangu hapo kimya kimya. Sitaki ajue Abigail kama natoka. Umeelewa? Wewe cha msingi tu kwamba utabaki hapa hapa. Labda kama akitaka kutoka, wewe tumia tu ujanja wako wowote ule wa kumsubirisha mpaka pale nitakaporudi.
Sawa.
Jeni, umenielewa?
Nimekuelewa.
Jeni, narudia tena, umenielewa?
Nimekuelewa bosi.
Asante sana.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Sandra, hebu niambie, manake leo siku nzima ya kwangu imeharibika kwa kusikiliza tu habari za Lilian.
Amako Lilian bado ana nafasi kwenye moyo wako. Yaani ujumbe mdogo tu umefanya siku yote imeharibika. Itabidi na mimi nikamtafute mganga ambaye Lilian amekutengeneza ili nikipata tu na mimi mtu wangu hivi namnyoosha.
Sandra, unajua unazidi kunipa jaka la moyo kwa utani wako.
Lakini huu ndio ukweli Jordan. Huko kwingine kote unahangaika. Yaani unachojaribu kukifanya wewe ni kuziba shimo la panya kwa kutumia mkate.
Unajua Sandra, nimeacha ratiba zangu za muhimu sana siku ya leo kuja kukusikiliza hapa. Sasa lakini tangu nimefika hapa unaleta utani tu. Kama una cha kuniambia ni bora mimi niondoke zangu.
Come on Jordan, relax. Acha kuchukulia maisha very serious kiasi hicho. Haya maisha ni mafupi sana. Na ukisema uchukulie maisha serious hivyo. Anyway, mimi tangu nimeacha kazi sijai kupata time na wewe. Inawezekana leo ndo muda wangu mimi na wewe tukakaa tukaongea hivyo.
Unaona sasa? Yaani unarudia mambo yale yale. Sikiliza Sandra, hebu kuwa serious. Mimi am very serious katika hili. Please.
Jordan, acha niweke katika njia hii. Nadhani kuna mtu anacheza na akili yako. Lilian haipo nchini.
Lilian hayuko nchini? Una uhakika gani?
Wakati barua niliyoletewa mimi, yani naona kabisa kwamba ni mwandiko wa Lilian.
Lilian hayupo. Nimetoka kuongea naye akiwa South Africa. Na ndio maana nikaamua kukupigia simu ili kukutoa wasiwasi.
Sasa kwa ushahidi upi ili niweze kukuamini? Wakati barua niliyokuwa nami kabisa kwamba ni ushahidi tosha wa kujua kwamba yule ni Lilian.
Jordan, nimekwambia kuna mtu inawezekana anacheza na akili yako. Na huyu mtu anayecheza na akili yako ni wazi anamjua vizuri Lilian. Wewe hujawahi kusikia kuna mtu anakopi mwandiko wa mtu kama ulivyo? Hujawahi kusikia?
Najua hilo, lakini katika hili kwa kweli na uhakika wa 100% kwamba ni yeye kutokana na mwandiko wake.
Kama uniamini, naomba utazame hii namba na uniambie ni namba nchi gani.
South Africa.
Nimetoka kuongea na Lilian muda sio mrefu, yuko South Africa na hajazungumzia kabisa habari za kurudi hivi karibuni.
Yaani ni bora sasa umenitoa wasiwasi. Maana yake huu ujio wa Lilian yani ungeweza kunichanganya akili yangu kwa mara nyingine tena.
Kwa hiyo sasa Jordan, uwe relax. Lilian hayuko nchini na nimetoka kuongea naye sasa hivi. Yaani hana wala hajazungumzia habari za kurudi hivi karibuni.
Sasa kama kuna mtu anacheza na akili yangu, ni nani huyo? Na kwa lengo lipi?
I really don't know. Sijui ni nani, nadhani sasa hapo ni wewe Jordan. Ni kucheza na alama za nyakati na kujua kati ya watu wako hao sijui yupi anacheza na akili yako na anafanya kwa lengo lipi.
Sasa mbona umeniweka huko nje nikijua unajiandaa wakati hata kuvaa bado hujavaa? Alafu mbona nakuona kama umesawajika hivi? Umekosa raha wakati nimeshakwambia kabisa kwamba leo achana na kila kitu, maana ni siku yetu special. Alafu nakuona unalia. Eh? Kwani hiyo barua imeandikwa kitu gani?
Jordan, soma, soma kwanza alafu ndo uniambie. Hivi tupo pamoja kwenye maamuzi au ndo tunazungukana?
Unatakaje? Labda ungenifafanulia vizuri zaidi.
Mi nataka kurudishwa tena bed rest mpaka wakati wa kujifungua utakapofika.
Sasa huu mzigo wa gharama atabeba nani kwa sasa?
Mbona iko wazi? Hmm? Iko wazi kabisa. Gharama zote atabeba Jordan. Kama mahakama ilivyoelezea vile vile itakuwa vile vile, hamna kitu kinachobadilika.
Unachopaswa kutambua kwamba hili swala bado lina utata mkubwa sana. Hata Mr. Jordan amekubali kubeba huu mzigo wa gharama ni kwa sababu tu ya amri ya mahakama. Kwa hiyo kuendelea kumbebesha mzigo mwingine wa gharama, sidhani kama tutakuwa tunamtendea haki. Isitoshe, nilishakwambia toka awali kwamba hakuna ulazima wewe kwa sasa kupelekwa kwenye chumba cha mapumziko.
Sasa muhusika si ni mimi? Hmm? Na mimi ndo nilivyotaka. Yaani mimi nimetaka hivyo. Kwa hiyo fanya hivyo hivyo.
Okay, cha kukusaidia haraka haraka, unaweza kwenda ukarudi kesho. Ukirudi nitakuwa najua nini cha kufanya na nitakuwa nimeshapata majibu yaliyokuwa sahihi.
Hapo umeongea kitu cha maana. Yaani hapo umeongea kitu cha maana. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Ubarikiwe sana. Kwaheri, siku njema.
Okay, nakutakia jioni njema.
Bye.
Karibu. Have a seat, please.
Nadhani nimekuja wakati mbaya sana.
Yeah, naona kitu kama hicho kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafunga funga hapa nitoke. Sinajua tena muda huu umekwisha sasa. But kama una kitu kikubwa zaidi kidogo kizito naweza kukusikiliza.
Ndio, ni jambo la msingi kidogo na sijaona sehemu nyingine ambayo inaweza kupata huu msaada zaidi ya hapa kwako.
Sasa Lameck rafiki yangu, una jambo zito alafu unakuja mida hii kweli? Kwa nini unakuja wakati wa kazi? Walau muda huu si muda wa kuondoka au kweli?
Samson, tafadhali sana naomba unisikilize ili uweze kujua ni nini kinachonisibu. Japo hata uweze kunishauri au chochote kile ambacho tujue namna gani tunaweza tukafanya juu ya hili.
Okay, hebu zungumza kwanza tuone na uzito wa kazi yenyewe ikoje.
Ujue Abigail amekuja kudai talaka na mimi sikuwa tayari kuafikiana naye juu ya hilo, na sasa ameenda kufungua mashtaka mahakamani. Mpaka hapo nadhani utakuwa umeshapata picha kamili.
Na wewe hauko tayari kuachana naye kwa sasa, right?
Sio kwa sasa tu, mimi siko tayari kuachana na Abigail.
Na huku nikijua kwamba kuna mwanaume ambaye anaenda kuishi naye, na kibaya zaidi ameshamvisha pete ya uchumba tayari.
Okay, sawa. Sio mbaya, nafikiri kwa jambo hilo tunaweza tukatoka pia tukapata sehemu tukalizungumza vizuri. Alafu tutakapokuja kwenye utekelezaji tutakuja hapo ofisini tukajadili vizuri, sawa?
Okay. Mimi sina shaka kabisa na hiari ya mtu. Unajua kama hiari yako inasema kwamba uko tayari kuachana na Lameck, basi sheria lazima ikusikilize.
Naelewa, lakini kwa jinsi ninavyomuona yule jamaa kaikaza kamba mno, hawezi kuilegeza. Yaani sidhani kabisa kama ataridhia kutokana na haya madai yangu, sidhani.
Ni vyema ukawa na wasiwasi. Unajua unapokuwa na wasiwasi na jambo fulani ndio unakuwa na tahadhari nalo. Lakini Abigail, mimi nadhani tuachane hizo story tuweze kuenjoy siku yetu ya leo.
Babe, it's okay.
Yes.
Naelewa, lakini fahamu kama mimi na wewe tunaenda kujenga malengo mengine kabisa kama familia moja. Inatupasa tuangalie kikwazo ambacho kitakuja mbeleni na tutapambana nacho vipi. Unajua mpaka sasa hivi mimi ni bado mke wa mtu kisheria. Ijapokuwa mahakama tayari imesharidhia, lakini bado hatujafikia mwafaka vizuri.
Uko sahihi kabisa kwa hicho ambacho nakizungumza. Na mimi wakati nafanya jambo hilo nilijua kabisa kwamba uko mbele ya safari kutakuwa na matatizo. Lakini nilifanya hivyo Abigail kutengeneza imani yangu kwako. Lakini na pia usidhani kwamba mimi nataka tu labda nikutumie, nikuchezee alafu nikuache. Hapana. Anyway, tufanye hivi. Hebu tuachane hizo story ili tuweze kuenjoy siku yetu ya leo hii, na ikiwezekana baada ya hapa tutengeze ratiba nyingine, tuende sehemu tukaenjoy maisha. Maisha ni mafupi. Au wewe mwenzangu na mawazo tofauti na ya kwangu?
Kwa sababu wewe ndio nahodha wa hii safari, mimi kama abiria sina sababu ya kupinga.
Basi sawa, wacha tumalize ratiba yetu ya hapa, tukitoka hapa tuende sehemu nyingine. Mimi nataka leo tuwe na furaha tu. Yaani zile kero zote tuziweke kando kabisa. Si tu enjoy tu maisha yetu ya leo. Cheers mke wangu. Cheers.
Nakumbuka mwanzoni mahakama iliidhinisha talaka, lakini pia ilitoa nafasi ya nyinyi kukaa chini na kuzungumza. Kitu hiki sidhani kama kiliwahi kutokea.
Upo sahihi kabisa. Na sasa yeye ameenda kufungua madai upya. Sijui hii inakaaje.
Sina shaka na mahakama, bila shaka itawarudisha kwenye meza ya mazungumzo.
Hicho ndio ambacho sikihitaji, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kikwazo toka hapo mwanzo, na endapo ataenda kueleza juu ya hili, kiukweli nitapoteza pointi zote kabisa.
Nahisi kuna kitu ambacho bado hujaniweka wazi. Ni kitu gani kinakupa wasiwasi na kukunyima raha siku zote?
Unajua kuna kitu nilikifanya hapo mwanzo nikahisi kinaweza kufanya mambo yakawa rahisi kwa kiwango fulani, lakini imekuwa kinyume ndugu yangu. Mambo yameenda tofauti na nilivyotegemea. Kiukweli nimeingia mkenge kwenye hii.
Sikia, unachotakiwa kufanya ni kuniweka wazi. Hii itanisaidia vizuri hata wakati mimi ambazo natengeza argument kupata pointi nzuri zaidi ambazo zinaweza kukuweka pahali pazuri katika hii kesi yenyewe.
Bwana Samson, unajua kuna kipindi Abigail alikuwa na matatizo na TRA mpaka ikafikia kipindi wakataka kuuza nyumba yake. Na mimi nikaona nitumie ile fursa kuweza kuinunua ile nyumba. Katika fikra zake akahisi labda mimi nilikuwa na nia chafu dhidi yake, kitu ambacho hakikuwa hivyo. Mimi lengo langu lilikuwa ni kumsaidia tu na si vinginevyo.
Tatizo liko wapi?
Sasa ndo tunakuja kwenye tatizo lenyewe. Unajua baada ya kununua ile nyumba katika mnada wa TRA, sikubadilisha umiliki wa zile document. Kwa hiyo nikamkabidhi kama zilivyo. Kwa lengo langu lilikuwa ni kuweza kusababisha labda anaweza akabadilika na kuweza kurudi kwangu, lakini imekuwa tofauti. Yaani katika huu mchezo brother, nimekuwa bwege.
Mimi sijaona tatizo lolote, na kwa vile umeshaniweka wazi katika hili, mimi hapa napata pointi nzuri pia za kuanzia. Kwa hiyo ondoa shaka katika hili. Just get relax, man.
Okay, wow, cheers.
Cheers.
Hivi nyie ni kwamba hamsikii kama geti linagongwa au? Kwa hiyo kama mnasikia, si muende mkafungue, mmoja abaki hapa aendelee kufanya usafi.
Yaani tena ufanye usafi vizuri, unanielewa eh?
Sawa anti, nitafanya vizuri.
Usio unanipa majibu mepesi mepesi eh?
Sawa.
Patakate. Sawa nini? Na ufanye usafi vizuri. Eh? Alikuwa anagonga geti nani?
Alikuwa anakuhitaji wewe, alisema nataka kuongea na wewe.
Hivi una akili? Nakuuliza swali jingine unanijibu vingine. Aliyokuwa anagonga geti nje ni nani? Haya, endeleeni kufanya usafi na tena patakate. Nitapita kukagua sehemu moja baada ya nyingine. Mmenielewa eh? Hii mitoto mingine sio tena inalelewaje? Mitoto haina adabu. Mjinga mjinga.
Habari yako dada yangu?
Hivi we kaka, ni kwamba hunaga kazi za kufanya au nini? Kutwa kwenye mageti ya watu.
Dada yangu, nilikuwa na shida na Abigaili. Sasa kuna kale kabinti umekaagiza kaje kaongea na mimi hapa, nikakaangalia nikasema ah, kaka binti yaka hatuwezi kuzungumza. Nikamwambia nenda niitie mkubwa mwenzangu tuje tuzungumze.
Ina maana jibu lilopewa halijakutosha hadi unisumbua mimi mtu mzima kuja kusikiliza mtu kama wewe.
Kaka, sina maana hiyo mimi. Wala sina maana ya kwamba nataka nikusumbue, eh? Mimi shida yangu Abigaili kuna kazi alinipa. Sasa aliniambia nikishaikamilisha nije hapa nionane naye. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumuona. Hata kama hayupo basi wewe unaweza ukaniagiza sehemu alipo, nikaenda kumuona ili nikamueleza kwamba nimefikia wapi.
Yaani wewe una shida sana.
Mimi
Wakati mnapeana hizo kazi, hajakwambia mtakutana wapi ili umpe majibu eh?
si hapa nyumbani kwake.
Alafu we mwanaume mbona mbea sana? Yaani unapenda habari za watu, yani ukoje?
Mama, mimi nimetoka mimi kuendelea tena.
Alafu mimi kuna kitu juu nafikiria. Kama ukikubali, wewe mwenyewe utafurahi na roho yako.
Kitu gani hicho?
Wewe kukubali kwanza, alafu ndo utaona hapo hapo ni kitu gani.
Haya, poa, nakubali.
Mimi nawaza, unajua nini? Sio kila siku Aunty Jane tutese yetu. Na sisi tutafute kitu ambacho tutafanya ili mradi na yeye tumtese kidogo. Ili mradi na sisi tujifariji.
Tandi. Kitu gani hicho? Yaani wewe nikikwambia tu twende tukamsemee kwa Uncle Jordan unaogopa. Ndio utaweza kufanya hicho kitu?
Wewe nisikilize mimi. Wewe kila kitu niachie mimi. Alafu nikishafanya wewe mwenyewe utaniamini.
Dada yangu, hapo sasa ndio unapokosea, eh? Kwa sababu mimi hiyo ni professional yangu na wewe ni professional yako. Yaani hapo unaingilia professional za watu, eh? Professional yangu mimi ni umbea, professional yako wewe ni kuosha masufuria pamoja na kufua nguo za bosi wako. Sasa hapa unaingilia zile professional. Mbona mimi siingilii professional hapa? Lakini nataka utambue kitu kimoja. Yaani umbea na uongo ni vitu viwili tofauti. Mtu anayezungumza umbea ni yule ambaye anachukua maneno ya hapa anayapeleka pale ili kumsaidia huyu huku asidhurike. Yule wa uongo sasa anachukua maneno ya uongo anayapeleka huku kumfanya huyu wa huku arudi huku kuja kumdhuru huyu mwingine. Umeelewa sasa eh? Ndio tofauti ya mbea na muongo. Mimi ni mbea, sio muongo.
Hivi unajua una shida sana.
Jamani, na ndevu zote hizi sio mtoto wa kiume. We dada we, yupo hayupo?
Mlikuwa mnaongea nini?
Nani sisi? Wow, mimi kwa naambia tushauri hapo fanya fanya usafi vizuri ili ukija ufurahi.
Sasa mnisikilize kwa makini. Hamna kwenda kulala mpaka nikague, niangalie mmefanya kama ambavyo nataka mimi au la. Sio mnakaa katu hapa kama viroba vya mpunga. Hivi ina maana hajanielewa au? Nadhani atakuwa bosi amerudi sasa. Wacha nibadilike.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Asante sana Jane, mke wangu. Nitakuwa mtovu wa shukurani endapo sitokushukuru kwa kuweza kunifungulia hili geti. Ila kilio changu ni kile kile cha siku zote.
Nahitaji kuzungumza na wewe ili tuweze kumaliza matatizo yetu.
Hivi ni kwa nini tunakuwa kama tunakoseana adabu? Kwa sababu kila siku nakwambia jambo moja tu, lakini kwa kama vile natonga maji kwenye kinu, si ndio eh?
Hapana, hupaswi kusema hivyo. Tunatakiwa turekebishe mahusiano yetu wakati tuna muda. Unachopaswa kutambua kwamba ujio wangu wa hapa mara kwa mara ni kwa ajili ya jambo moja tu, nahitaji tuyamalize ili mambo mengine yapate kuendelea. Kila siku tutalizungumzia hili tu, mke wangu.
Hivi unajua nina wasiwasi sana na matokeo yake huko shuleni. Naamini kabisa alibadilisha, kwa sababu najaribu kueleza kwa lugha nyepesi tu, hutaki kunielewa. Au unataka nipaze sauti hadi kwa majirani wanisikie, si ndio? Nisikilize kwa makini. Haya ndo maisha yangu mimi niliyoyachagua. Kwa hiyo niache na maisha yangu, wewe endelea na ya kwako, sawa eh?
Kwa kweli mimi nakuelewa vizuri sana, tena nakuelewa vizuri mno, ila sidhani kwamba unapaswa kuendelea na msimamo wako huo wakati muda wa kurekebisha tunao. Huu ndo muda tuliokuwa nao, hebu tuirekebishe hili jambo.
Ni kwa nini mgumu wa kuelewa sana? Ni kwa nini yani hutaki kusikiliza kile ambacho unaambiwa eh? Naomba unisikilize kwa makini. Ukiondoa mguu wako hapa, sihitaji tena kuona sura yako, wala sihitaji kukuona sehemu yoyote ambapo mimi nipo. Umenielewa eh? Kama ulivyoamua mwanzoni kubaki na maisha yako, baki na maisha yako, niache na maisha yangu mimi haya haya niliyoyachagua. Na ukiendelea kunifuatafuata zaidi, nitakudhalilisha. Yaani nitakuumbua, nakwambia. Unayejifanya dokta, si dokta gani usioeleweka. Eti dokta, dokta utakuwa wewe.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa